Tuzungumze na AGGY Simba, shabiki maarufu wa wekundu wa Msimbazi Simba, tuambie baada ya kushuhudia mchezo wa kirafiki wa kimataifa baina yao na Al Hilal, mchezo uliotamatika kwa sare ya kufungana goli 1-1, amevutiwa namna gani? Anaonaje? Matumaini yake yako kiasi gani kuelekea mechi inayofuata ya Februari 11 baina yao dhidi ya Horoya kutokea kule nchini Guinea? Matumaini yapo hayapo? Aggy, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mambo mazuri?
Fresh kabisa.
Baada
Kwanza bwana, tunamshukuru Mungu bwana.
Mambo mazuri?
Mechi tumeiona. Mechi iko fresh.
Wazungu wapo?
Wapo sana tu. Mechi tumeiona. Kwanza tumetoka juzi kwenye mechi na tumepumzika jana na leo tuna mechi ya kirafiki na hii ni mechi kubwa. Tunacheza na Champions League wenzetu. Wenzetu wale wenzetu.
Mnaweza kukaa kwenye jamvi moja.
Kwa hiyo tumeona kikosi kilivyopangwa. Kikosi cha kwanza kilichoanza leo kilikuwa kikosi ambacho cha wachezaji ambao walikuwa wapati nafasi na wachezaji ambao wametoka kwenye injury maybe karibuni, labda maybe na wachezaji ambao ni ingizwa kwenye dirisha dogo. Na wengine kina Kibu na nani tumewaona. Tumeona tumepata goli kipindi cha kwanza, na ukiona hivyo ujue Simba ikifungwa mapema ujue kwamba tayari kikosi sio kile ambacho tumekizoea. Kwa hiyo na kocha amefanya hivyo ili kuwaona wale wachezaji wake ambao wapate nafasi ya kucheza, kwa sababu tunaelekea kwenye mashindano makubwa, mashindano ya CAF, kwa sababu chochote kinaweza kutokea huko mbele. Lakini kipindi cha pili tumeona mpira, tumeona mabadiliko, kocha kaingiza wachezaji wake ambao tumewazoea, maingizo yetu ya zamani yale ambayo tumezoea.
Unyama unyama.
Tukaweza kurudisha goli, lakini kikubwa ambacho kimenisikitisha kwenye mechi hii ni zile injury ambazo tumezipata. Na ukiangalia mechi kama hizi inabidi wachezaji kama sio wao kujilinda basi wengine wawalinde, kwa sababu wanaenda kwenye mashindano makubwa. Leo ukiwaumiza, tumeona Baleke kaumia, tunaona Sako na yeye, tunamwona na Okra na yeye, na wote ni wachezaji wanaoanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kidogo inatutia wasiwasi. Kwa hiyo kwa the way tulivyocheza na ushindi tuliopata, tumedeserve, kwa sababu tungeweka ule full mkoko tangu mwanzo, maana hao wangekula 4, wangekula ngapi? Tushawapiga 4 hapa.
Ingekuwa anatoka ulimi.
Unaona walivyokuwa wanaanguka anguka tu, wanachoka wenyewe. Kwa hiyo sisi hata muda walikuwa wanapoteza ili waweze kupata hiyo draw. Lakini sisi tungecheza kile kikosi kamili kabisa, kikosi cha kwanza tungewamaliza. Lakini lazima kocha ajilinde kuelekea mchezo unaokuja. Huwezi kuanzisha full mkoko, ndio hivyo wachezaji wakubwa leo akiumia Kapombe, akaumia Shabalala, inakuwa kidogo inaleta tishio kwenye kikosi. Kwa hiyo kwangu mimi ni fresh, mimi na poa kabisa.
Ilikuwa ni mechi ya maandalizi na taswira kuelekea kwenye mechi ya kimataifa ambayo mnakwenda kucheza mwezi huu, kwa maana weekend inayofuata. Umeonaje wewe ukipewa nafasi kwamba umeonaje kikosi chako na matumaini yako kuelekea kwenye mechi hiyo?
Kwanza tusisahau kwamba Simba sisi ni wazoefu wa mashindano haya ya CAF.
Kigezo cha kwanza hicho.
Tumeshashiriki, hicho ni kigezo cha kwanza.
Yaani ni kipengele cha kwanza cha mtu kupata kazi.
Yaani uzoefu tunao na tunajua umuhimu wa haya mashindano na tunajua namna gani ya kupambana na mashindano haya. Tunajua namna ya kucheza ugenini, sasa hivi tunajua namna ya kupata matokeo ugenini na tunajua namna gani ya kuja kupambana na Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo hiyo ni namba moja. Kwa kikosi kilichopo, kikosi kipo vizuri. Unajua ukiwa mzoefu lazima utafanya vitu vikubwa. Tulikuwa na Mgunda tumefanya vitu vikubwa, na tukiwa na kikosi ambacho hakina maingizo mapya haya ambayo yamekuja kuongeza kuboresha kikosi, lakini tumeingia makundi na sasa hivi tuna kikosi ambacho kimekamilika, wachezaji wako full mkoko, na tuna kocha ambaye na yeye Samba Loketo. Ukiingiza pale nafikiri mambo ni mazuri. Sina wasiwasi na kikosi chetu, sina wasiwasi na grupu letu tulilonalo, na naamini kwamba tutaenda Horoya, tutapata matokeo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni nyumbani kwa Mkapa. Ya pale ndio utakuwa kusanya zile za kwako zote pale, usipate zote huko mwishoni ukapata hata pointi moja mbili fresh kabisa huko ugenini, lakini hapa nyumbani weza kwako zote ukajizolea.
Paso atoki kuhesabu baadaye.
Ndio maana nakwambia tuna uzoefu na tunajua na tuna nini tunataka. Kwa hiyo Simba iliyocheza hapa leo, Simba iliyocheza juzi sio Simba ambayo itaenda kushiriki mashindano ya CAF. Utaiona ni Simba hata kikosi kilichoanza leo cha kwanza ndio kingekuwa ndio kikosi kinaenda, ndio tunacheza na Horoya leo. Alafu kinacheza kisingecheza vile, kingecheza tofauti kabisa.
Singecheza hivi.
Kwa hiyo tunajua mashindano haya, tunajua mashindano yanataka nini. Kwa hiyo kikubwa tusubirie hiyo tarehe ngapi tutakapokutana na Horoya, mtaona. Na mimi sina wasiwasi na kikosi chetu na naamini tutafanya wonders.
Na pale golini nimeona leo Beno leo alikuwa balaa.
Beno wa moto.
Beno ana hatari.
Mimi natamani kocha kidogo ampempe hata kwenye ligi awe anaanza Beno.
Amue.
Nafikiri.
Amuonyeshe kidogo Manula pale kwamba hebu ngoja nikupe vitu.
Beno anaweza. Beno anaweza, ni kwamba Hajapata ule uaminifu wa kuaminika kuanza kucheza, lakini na always kwenye mpira lazima kuwe na goalkeeper namba 1 na yeye anapaswa kuanza. Kwa hiyo iko hivyo na ndo hivyo ilivyozoeleka na ndo anaanza huyo Manula, lakini kwangu mimi Beno anafaa na akipata nafasi apate nafasi ya kucheza na anafanya vitu vikubwa sana.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.